Ni kweli kwamba mamlaka nyingi bado hazijawa na mikakati hiyo, lakini kuna mamlaka kadhaa ambazo zinayo mikakati lakini imebaki kama kitabu kwa ajili ya kuonyesha mtu atakayepita kwa ajili ya kukagua, lakini hakuna kabisa hamasa au zile taratibu za kiutendaji za kuiweka mikakati hiyo katika utekelezaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama wizara tumekuwa tukifanya kazi kwa karibu na EWURA katika masuala mbalimbali, na kwa kweli katika hili ninaomba nikiri kwamba pamoja na kwamba EWURA ni mdhibiti kwa mantiki ya kwamba ana regulate viwango vya ubora wa huduma, lakini vile vile wameendelea kutekeleza vema sana jukumu lao lingine la uwepo wa mdhibiti wa kisekta ambalo ni kujenga uwezo kwenye mamlaka zetu. Jukumu hili wamekuwa wakilifanya vizuri na limeendelea kusaidia kunoa na kuboresha watoa huduma wenyewe pamoja na aina ya huduma wanazozitoa. Hili ni swala la kupongezwa na kudumishwa. Nataka niwahakikishie EWURA kwamba sisi kama wizara au idara ambayo tunafanya kazi kwa karibu zaidi tunaziona na tunaona thamani ya wanachokifanya kwenye kuboresha huduma katika nchi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa interest ya muda ningependa pia kupitia maelezo yangu haya mafupi nieleze kidogo kuhusiana na mwongozo wa uendeshaji ambao siku ya leo utazinduliwa hapa pamoja na miongozo mingine ambayo EWURA wameiandaa.
Kuna ripoti ya utendaji wa mamlaka za maji na usafi wa mazingira kwa miji midogo na miji ya wilaya, yaani District and Township Water Supply and Sanitation Authorities. Ndugu mgeni rasmi, upande wa mamlaka zinazohudumia miji mikuu na miradi ya kitaifa, ripoti imetoa uchambuzi wake wa utendaji wa hizi mamlaka ambazo jumla ni 33 na mchanganuo ni kama ufuatavyo. Mamlaka za maji 25 zinatoa huduma katika makao makuu ya mikoa. Mamlaka ya Kahama, mamlaka ya wilaya lakini yenye kiwango cha utendaji kinacholingana na kuzidi mamlaka nyingine za ngazi ya mkoa, kwa hiyo imewekwa katika kundi hilo la mikoa, na jana waliipata hundi wakiwa ni mamlaka ya pili kwa ubora katika daraja hilo. Na mamlaka saba ni zile ambazo zinajulikana kama miradi ya kitaifa ambayo ni Makonde, Handeni Truck Main, Wanging'ombe, Maswa, Manawasa na Mugango Kiabakari. Kwa mamlaka zinazohudumia miji ya makao makuu ya wilaya na miji midogo, ripoti imetoa uchambuzi wa utendaji wa mamlaka hizo ambazo jumla yake ni 58. Hii ikiwa ni ya mamlaka 52 za miji mikuu ya wilaya na mamlaka 6 za miji midogo. Ndugu mgeni rasmi, katika kipindi hiki cha mwaka 2020-21 mamlaka zimefanya vizuri zimegawanyika katika maeneo tofauti yafuatayo.
Tunatamani sana tuongeze mashirikiano na wadau mbalimbali. Kwa GIZ tutakaa tena tuangalie kama mtaweza kusaidia ile eneo la kuboresha mahusiano yetu zaidi hapa tulivyo na wadau, hasa katika kuongeza ufanisi wa utendaji kazi wetu kama wizara na sekta zake na taasisi zake, lakini pia hata katika ile eneo la financing. Tuna wadau wengi wa maendeleo. Sasa mahusiano lazima yaboreshwe zaidi ili tuwe karibu zaidi, watusaidie, sababu wenzetu wanaweza wakatusaidia zaidi, na kwa sababu wengi wanatoka katika maeneo ambayo yameendelea zaidi katika utoaji wa huduma, naamini zaidi watatusaidia. Kwa hiyo GIZ nadhani hiyo tutakaa baadaye niwape maombi rasmi la kuona namna gani ya kutusaidia katika kuandaa Siwezi kuita kama ni stakeholders engagement plan au vyovyote itakavyokuwa inafaa, lakini point ni kwamba tutaona namna bora ya kuboresha mahusiano ambayo tuko nayo na wadau mbalimbali katika kuongeza efficiency ya kazi katika taasisi na wizara, lakini pia maeneo pia ya financing. Nashukuru sana, naamini tutakaa tulijadili zaidi hilo, lakini naamini mtatusaidia. Mwisho niendelee kuwashukuru sana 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 wenye viti wa bodi, na kwa heshima hiyo ningeomba tu msimame hata niwaangalie, niwaone tu kwa mbali wenye viti wetu wa bodi pale ambapo mpo. Jamani, tuwapigie makofi mengi sana wenye viti wetu wa bodi. Naomba tukae. Nafurahi sana kuwaona. Naamini mna majukumu mengi makubwa. Mmekuwa viongozi wa taifa hili kwa miaka iliyopita, mmefanya mambo mengi, mmefanya kazi kubwa na nzuri, mmeitumikia nchi hii kwa uadilifu mkubwa, lakini pia tumewaomba katika maji mtusaidie. Nyinyi ni sehemu ya mageuzi makubwa ya maji ambayo tunayapitia.